Ya kwanza tunashukuru mbunge wetu, mchaguliwa wetu, sio mchaguliwa wa Uvira peke yake. Sisi kama vile wazalendo tunamuita mchaguliwa wa Sud Kivu, jimbo lote la Sud Kivu, sababu alichaguliwa Uvira, lakini anagawa vitu kwa watoto wa Sud Kivu wote kwa jumla, sababu mwa hii kazi tuna watoto wa jimbo nzima ya Sud Kivu ambao wanapatikana kwenye shamba la mapambano, na anatupatia msaada bila ubaguzi. Tunapewa impermeable, tunapewa salpet, tunapewa godio, hiyo itusaidie kwa kazi ambayo tunaifanya kwenye shamba la mapambano, na tunamwalika kuendelea kutukumbuka tena, na Mwenyezi Mungu azidi kumsindikiza katika madaraka na mamlaka ambayo amepewa, na tunahitaji rais wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kutukumbuka sisi wazalendo, hata na waziri umoja kwa kiongozi wetu ambaye tunajivunia kila siku kama vile l'unique représentant wa wazalendo ku ubunge wa taifa huko Kinshasa.
Na unatoa nini ujumbe kwa wazalendo wenzako wengine?
Kwa wazalendo sisi tunashukuru, sababu ujumbe wetu ni kubakia katika umoja na kujua nini ilituma tushike silaha, nini inatuweka kwenye shamba la mapambano. Tunalala nje, tunaacha wabibi, watoto, matela tunayaacha, tunalala kwenye pori miaka na kukumbuka umoja wetu. Hiyo mambo ya mimi ni wa hapa, mimi ni wa kule, ukabila unini, tunashukuru mwanabunge wetu, mchaguliwa wetu ameimaliza na kutuweka kitu kimoja. Naona sisi wote tunapatikana hapa, hakuna Kamama, hakuna Ngoma Nzito, hakuna Alexi, hakuna Yakutumba, sisi wote ni kitu kimoja.
Kwa majina naitwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Mimi
Toka kupata msaada toka mbunge Justin Bitakwira, una nini kama maoni yako ama furaha yako?
Kwa hiyo tunamshukuru president wetu wa Republique Antoine Fatshi Béton kwa kumsukuma Honorable Bitakwira kukuja kututazama. Tangia tuwe na mapambano Makobola, vraiment hatukujua kama taweza pata kiongozi wa kukuja kutuangalia. Kwa hiyo tumemuona ametuletea shukurani kubwa kwa kutuangalia gisi tulipita katika mapambano. Wametuletea maimperméable pamoja na magodio. Vraiment tumeshukuru zaidi kwa kufika kwake hapa kuja kututazama.
Na una ujumbe gani wewe kiongozi ambao unaongoza operation maeneo ya Uvira kwa wazalendo ambao mnawaongoza?
Mimi kwa hiyo kama vile kiongozi wa unité spéciale, vraiment nimeshukuru zaidi. Ujumbe wangu kwa wazalendo wote ni kuambia wenzetu wa viongozi wenye kuwa hapa Uvira, tuache madistraction. Madistraction ndio yenye kamatisha mugini yetu. Sisi wote tutoke hapa katika mugini, tuingie kwenye maligne de front.
Yenye tulikuwa tunaishi na yenye watu wakawa wanaona par rapport ya wazalendo, ilisefia seke wazalendo walikuwa wanawazia kama wako wayatima. Mais hii visite ya mbunge wetu na par rapport ya geste, hakukuya mikono wazi, analeta geste kidogo ya kuhakikisha kama réellement iko nyuma ya kazi yenye wazalendo wako wanafanya. Natakia kuwapatia wazalendo message, kuwaambia kama kazi wanafanya, raia anaiua, rais anaiua, na watu wote wanategemea kwao. Wasibabaiki par rapport ya mambo mbalimbali iko nasemeka na mambo mbalimbali wako wanaishi. Kila kitu, surtout mambo ya vita, inaomba sacrifice kubwa zaidi, na tunategemea sana wazalendo.
Ya hapa ni kama sina la ziada, ndugu mpendwa mtazamaji, niseme asante kuungana nami mwanzo mpaka tamati mwa taarifa hii ya habari mahali popote mlipo. Mimi ni wako mtangazaji wa kila leo nikisema chao chao.